Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumerejea tena, tumerudi tena na darasa zuri kabisa ambalo kwamba lina faida nyingi sana unakwenda kuzipata kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuangalia mambo takriban matatu ambayo haya Mtume hajawahi kuyaacha akiwa safarini hata akiwa nyumbani. Mambo haya matatu hajawahi kuyaacha. Kwa ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao wenye kunufaika, wenye kufaidika na haya matatu ambayo leo tutakwenda kuyaeleza biidhnillahi taala, ambayo haya hajayaacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaeleza hayo matatu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoka katika majanga na mazito yaliyopita katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mabalaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee shari, atuondolee na kila aina baya katika taifa letu hili. Lakini kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe na ajalie amani katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kuyazungumza hayo, sasa twende tukayangalie yale matatu ambayo haya akiwa safarini, akiwa nyumbani, hajawahi kuyaacha mambo haya matatu biidhnillahi taala. Jambo la mwanzo kabisa katika haya matatu ambalo hili nalo hajawahi kuliacha katika maisha yake ni rakaa mbili kabla salati subhi. Rakaa mbili kabla salati subhi. Ndugu zangu katika imani, rakaa mbili kabla salati subhi, Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Uislamu, jitahidi katika maisha yako, ala kulli hali, usiache na wala usizikose rakaa mbili kabla salati subhi. Zina fadhila kubwa kubwa ambazo hazina mfano wake. Hizi Bwana Mtume Muhammad alikuwa hajawahi kuziacha rakaa mbili hizi, akiwa safarini, akiwa nyumbani, lazima alikuwa anaziswali rakaa mbili kabla salati subhi, kwani zina ubora na mwenyewe amesema ni bora hizi kuliko dunia na vilivyomo. Kwa jambo la mwanzo katika hii matatu ambayo tunakwenda kuzungumza siku ya leo ni rakaa mbili kabla salati subhi, ambazo hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Na hapa nikupe faida ndugu yangu katika imani. Utaposwali rakaa mbili kabla salati subhi, pale unapomaliza basi jitahidi kama kuna kimuda kidogo, chukua Qur'ani, soma suratul Waqia, soma suratul Waqia, kisha baada hapo omba dua, kisha baada hapo omba dua. Lakini kama muda unaupata, na kama muda wako ni mdogo, basi soma angalau hata ya 10 za suratul Waqia, kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Hii jambo la mwanzo. Jambo la pili ambalo hili nalo Mtume hajawahi kuliacha ni sunnati duha. Sunnati duha. Mtume alikuwa anaiswali hii akiwa nyumbani na hata akiwa safarini. Na duha, ndugu zangu katika imani, ni swala ambayo inaswaliwa baada tu kumalizika salati subhi. Utasubiri dakika 15 ama 20 baada ya kutoka jua, yani likishatoka jua dakika 15 ama 20 pale unakuwa tayari umeingia muda wa duha, muda wa duha. Lakini muda huu wa duha ukiuchelewesha inakuwa ni bora zaidi. Kwa mfano kwa sisi wa mikoa ya pwani huku, mtu akaswali kuanzia saa 4:30, saa 5, 5:30 inakuwa ni bora zaidi. Hii ni swala ambayo Muislamu ina fadhila kubwa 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 sana. Na hapa niwahusie sana sana kina mama ambao mara nyingi mnakaa nyumbani, Msije mkaacha sunna hii ya duha, iswalini. Na alikuwa anaiswali sana Bwana Mtume Muhammad akiwa nyumbani na akiwa safarini. Hii ni jambo la tatu ambalo akilifanya sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne ni zile, jambo la tatu ni zile sunna za yaum al-abyad, bi maana zile mwezi 13, 14 na 15, ama zile siku ya Alhamisi na Ijumaa. Hizi ni miongoni katika sunna ambazo kwamba alikuwa adumu nazo na akizifanya sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha ni ile mwezi 13, 14 na 15, ama ni Alhamisi na Ijumaa. Hizi sunna mbili hizi Mtume alikuwa anadumu na alikuwa akizifanya sana sunna kama hizi. Kwa hiyo leo tumekuja kuelezea mambo matatu haya Mtume wetu Muhammad alikuwa anayafanya awe safarini, akiwa nyumbani, alikuwa anadumu nayo sana na kuyafanya mambo haya mara kwa mara. Kwa hiyo inshallah kila mwenye kuyashika na kuyafanya kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye sahali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze na amlipe mema kama vile ambavyo kwamba yeye anafanya yale mema inshallah. Na kwa wale ambao ni maswali yao, mnaweza mkaacha komenti zenu hapo chini, ama la basi unaweza kunitafuta kwa namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Lakini vile vile usiache kusubscribe channel yetu pamoja na kulike, ama kama una comment yoyote inshallah, basi unaweza kuacha comment yako hapo chini, ili mradi kwamba kila mmoja aweze kunufaika na kupata faida kwa maudhui mbalimbali na mada mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.